Ni bala kweli kabisa, ni bala. Mwanamke ambaye hakuokoka, hakumpata Yesu vilivyo, ni bala. Mwanaume ambaye hakuokoka, hana Yesu maishani mwake vilivyo, ni bala. Sasa ole ukimkutana wewe ni Mkristu, mwanamke ni mpagani, utabeba mikono kichwani, utasema ole wangu nisingalizaliwa. Umkutane mume ni mpagani. Sasa mubaya ni wa kanisani, mpagani wa kanisani. Wewe mwanamke umeokoka kweli kweli, na mwenzako naye yuko kanisani, lakini ni muigizaji, ni pretender. Utabeba mikono kikichwa useme ole wangu Bwana, kwa nini nimezaliwa? Wokovu una gharama yake, lakini wako watu ambao wameteseka na wokovu hakika, mpaka nasema Bwana, Bwana Yesu alishasema msalabani yamekwisha. Sasa angalia haya mengine nayo yanatupeleka wapi Bwana? Mwanaume anamwambia mwanamke univumilie, lakini mwanamke akigonjwa, mwanaume anacharuka, watu wanaziba vinywa. Wako makanisani, mwanamke akigonjwa, mwanaume anacharuka, anamhepa mke wake. Mwanamume akigonjwa, wanaambiwa wanawake, vumilia, ndiyo mapenzi ya Mungu, vumilia, hakuna namna ingine ya kufanya. Maana mumeapishwa mkasema kwamba katika shida na raha na magonjwa mtavumilia. Sasa ule mwanaume yeye ambaye ametupa familia kwa sababu ya shida wala kwa sababu ya magonjwa ya mwanamke. Bwana Yesu atusaidie. Wokovu, watu wengi wako wanaigiza makanisani, wengi wanaigiza, wanaishi tu maisha ya kupretend pretend, maisha ya kuigiza igiza tu, ni kama vile waigizaji wa filamu. Ndivyo nilimeona watu wengi makanisani wako na wokovu wa fasheni, wako na wokovu wa kuigiza igiza. Yaani fashion imeingia katika wokovu. Akitoka hapa aelekee fasi nyingine, anasema basi Mungu kaa hapo. Ni kama vile wanamfundisha Mungu maarifa, wanamwambia Mungu, najua tulikuwa kijijini, hapa tumekuwa uzunguni. Bwana elewa, elewa. Bwana uelewe, tumekuwa uzunguni, mambo yamebadilika. Wokovu wa fashion. Nilikuwa kijijini ninajistiri vizuri, naongea vizuri, naenenda katika hali nzuri. Sasa nimefika uzunguni, basi Bwana uelewe na wewe. Bwana hakuelewi ng'o, hakuelewi hata kidogo. Usipolinda imani yako na kukesha vilivyo, Bwana atakuja kwako kama mwivi, ataking'oa kile kinara alichokiweka ndani yako. Ukijua neno la Mungu linasema ya kwamba wakati Bwana alimuweka Sauli akampaka mafuta Sauli, wakati Sauli alikosea, Bwana akasema, akajuta, kwa nini nimempaka Sauli mafuta Awe kiongozi wa watu wangu. Je, na wewe mahali huko ambapo Mungu alikuweka akakuteua, je, ungali unasimama vizuri katika mapenzi ya Mungu au umemsababisha Bwana kujuta kukuweka kwa nafasi aliyokuweka ndani? Jibu nalitunza wewe mwenyewe. Je, katika huduma yako unasikilia wengine jealousy? Katika huduma Bwana alikuweka ndani, unajikompea na wengine na kujilinganisha na wengine, au unashika kama vile Bwana alivyokuita akasema kwa neno lake ya kwamba wamoja niliwapa kuwa walimu, wengine wa viongozi, wengine nikawaita kuwa waimbaji, wengine wahudumu kanisani, wengine nikawafanya kuwa manabii, wengine nikawafanya kuwa wasimamizi. Sasa hao wote ikiwa nimewapa hayo yote ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Je, ungali unaridhika na mahali Mungu amekuitia, au uko naangalia huyu atanishinda sifa, huyu atanishinda, acha nimuue, acha tufanye njama na fulani tumuangamize atoke? Uko katika hiyo hali mpendwa, au uko nasimama na unaridhika jinsi Mungu alivyokuita ndivyo ungaliki? Haujauisha watu katika maneno yako, haujauisha watu katika matendo yako, haujauisha watu hata katika sumu kwa kutenda vitendo vya kuwaangamiza. Ikiwa kama haujafanya hivyo, Bwana Yesu akubariki. Lakini ikiwa kama uliwahi kuthubutu kafanya kikao cha kuangamizisha mtu mwingine na ukabaki pale pale kwenye Hiyo zamu ambayo uko eko ya kusema kwamba wewe ni pasta, ni mhubiri, ni mwimbaji. Ole inakujia, ole inakujia na kuhakikishia. Bwana hata kuvumilia mpaka mwisho. Alisema atatulipa kwanza hapa duniani, mwisho sasa mbinguni ndio finale. Ikiwa kama unajua uliwahi kutenda hivyo, huu ndio muda wako wa kumrudilia Mungu ili kwamba umwambie Bwana, niliwahi kushawishiwa na wengine wa viongozi. Bwana, niliwahi kushawishiwa na wenzangu waimbaji wala waombaji, tukatendea fulani jambo hili. Bwana atakusamehe. Bwana nisamehe, nihurumie, niliwahi kushawishiwa nikashawishika, wala mimi sikushawishiwa, mimi ndiye nilianza kushawishi wengine na wakashawishika, tukatenda tendo bovu kwa wenzetu wa Kristo wala kwa mwenzangu Mkristo. Mwambie Bwana kusamehe leo, piga magoti, nyenyekea mbele ya Mungu, tubu hiyo dhambi na ukiri vilivyo, na Bwana Yesu atakusamehe, maana angali katika kiti cha enzi, angali kwenye kiti cha msamaha. Bwana anakutega mkono, anakutega mikono ili kwamba uweze kupokea wokovu, ili kwamba aweze kukuokoa. Leo ni siku ambayo Bwana amepiga hodi kwa mlango wa roho yako ili kwamba uweze kutubu hizo dhambi ambazo umezifanya ukiwa kanisani. Unaigiza ukiwa kanisani. Wewe ni Mkristo bandia, wewe ni pasta bandia, wewe ni mwinjilisti bandia, wewe ni mwimbaji bandia, wewe ni Mkristo ambaye uko naigiza, unaigiza katika kanisa la Mungu. Bwana hata kukalia kimya. Bwana atakuja akuapize, nawe hautapata mtu wa kukusaidia. Leo ni siku nzuri kwako, ubadilike na utubu, naye Bwana atakusamehe. Bwana katika atakupatia jina jipya, atakubadilishia jina, atakubadilishia muonekano. Wewe mwenyewe ukijisacrifice mu mikono ya Mungu na kujitoa vilivyo na kuomba msamaha vilivyo. Bwana Yesu alisema kwa neno lake, hata dhambi zenu zikiwa nyekundu kama bendera, mimi Bwana nitazitakasa na kuzisafisha kwa hisopo yangu, nanyi mtapata kuwa weupe kuliko theluji, mutakuwa weupe kuliko neje, mutakuwa weupe kuliko snow. Basi kama utasikia mahali neno la Bwana limekudunga mkono, wewe uweze kutubu tu na ujisafishe vilivyo, na Bwana Yesu atakusamehe na Bwana Yesu atakurehemu. Yawezekana umemtesa mke wako, mume wako, lakini ukajikausha tu katika kanisa. Yawezekana umetesa kanisa la Mungu, lakini umeziba macho na roho kwamba hakuna shida, na kuhakikishia shida iko machoni pako, iko mbele yako, kama vile Bwana alimwambia Kaini, angalia dhambi na kuotea mlangoni mwako, ufanye haraka, ufanye nguvu, ujitahidi uishinde hii dhambi. Ukishinda Bwana atakusaidia. Ni wewe wa kujitolea na kuweza kuomba msamaha ili upate kusamehewa. Bwana akusaidie katika yote ambayo umejikuta umefanya katika dini, lakini hayako katika mapenzi ya Mungu. Mungu akusaidie upige hatua ya kuweza kukiri na kutubu na kuyaacha mara moja, maana Bwana anataka tutubu na kuacha. Alimwambia yule mwanamke kwamba unaona hawa waliokushtaki kwamba wamekushika kwenye uzinzi, hayuko hata mmoja. Sasa nenda usitende dhambi tena. Hivyo ndivyo Bwana anavyotaka tukitubu na kutengeneza vilivyo kwa ukweli, sio kwa kupretend, sio kwa kuigiza. Tukitubu vizuri, Bwana anataka tusirudi matapikio. Bwana Yesu atusaidie. Hili ndilo neno tulikuwa nalo tuweze kuambiana na kuweza kuchangia kwa siku ya leo. Shalom. Bwana tubariki na Bwana awe pamoja nasi. Baba, katika jina, ninakushukuru kwa neno hili ambalo Bwana umeona vema tuweze kulizungumza na wapendwa hawa, na kushukuru Jehova Shama, Jehova Jire. Bwana, namleta huyu mtu wako ambayo namuona mahali alipo, yuko nasikiliza neno lako hili. Ikiwa kuna ile dhambi ambayo ameitenda, kaua wala kashiriki na wauaji na wanyang'anyi na wezi na wazinzi na vyovyote vile ambavyo havikupendezeshi na kuheshimisha jina lako, Mungu wangu, ninamwombea mtu huyu rehema na msamaha. Msamehe dhambi zake, msamehe maovu na makosa aliyoyatenda, maana neno lako linasema wewe Bwana utatutakasa hata dhambi zetu zitakuwa nyekundu kama damu. Wewe utatutakasa kwa hisopo yako, kwa damu yako Yesu, nasi tutakuwa weupe kuliko theluji. Mtakase mtu huyu ambaye yuko na niangalia kwa neno lako hili Bwana, umutakase awe mweupe kuliko theluji. Yesu, ninakusihi na kuomba wewe unayetembelea neno lako Bwana Baba, msamehe mtu wako huyu, wasamehe wapendwa hawa, wasamehe watakatifu wako hawa, wasamehe walioanguka na kushindwa katika safari kwa njia mbalimbali, uwasamehe, uwaumbie majina mapya. Yesu, ninakusihi mara tena, uwasamehe na kuwaosha, uwatakase watu wako. Wameshindwa na dunia hii, wameshindwa na ulimwengu huu, wameshindwa na miili yao, wameshindwa Bwana na jaribu za mwovu. Na waombea msamaha, uangushe kila lililowashinda, uangushe kila mahali walipoangukia, uamushe Bwana, uangushe kila kilichowaangusha, uangushe kila chochote kile ambacho Bwana kilichowashinda katika safari ya kwenda mbinguni. Na waombea watu wako, wabatize kwa Roho Mtakatifu. Bwana, wabatize watu wako kwa nguvu za Roho Mtakatifu, waweze Bwana kuipokea Pentekoste yako Baba, waweze kumulikiwa nuru na wewe, waweze kuangaziwa mwanga nawe Yesu Kristo. Na waombea watu wako kulindwa na kuongozwa na kubadilishwa nawe. Mkono wako ulio hodari unyoshe juu ya watu wako hawa, ili wapate wokovu halisi, ili siku moja tukakurithi katika nchi, tukarithi katika nchi ya uzima wa milele. Asante Yesu, mara neno hili linakwenda kufanya kazi ndani ya mioyo yetu. Katika jina la Yesu Kristo najiombea na mimi binafsi, Bwana uniokoe na kunipigania na kunishindia. Asante Rabi, kwa sababu uko pamoja nasi hata mwisho wa dahari. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru hivyo. Amen. Amen.